Wananitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Bishop Israel na nimekuwa nikitoa utabiri kuhusu nchi ya Kenya tangia mwanzo kabisa. Natumai kwamba kama umekuwa ukinifuata kuanzia mwanzo, nimekuwa nikitoa utabiri ambao Mungu amekusudia kuhusu nchi ya Kenya, na wote huo unatimia kadri na vile Mungu anataka nchi ya Kenya iwe. Na watu wakienda vibaya, nawaambianga hapa mmeenda vibaya na hapa mmekosea, na hakika inakuwa ni kweli, kwa sababu mwanzoni niliwaonya wachungaji, nikawaonya mpaka maaskofu, nikawaambia nao kile mnachokifanya sasa si mapenzi ya Mungu, na yule ambaye mnayepigia upato kuingia katika State House atafika mahali pale na nyinyi wote mtamkataa. Na hivyo ndivyo imekuwa katika nchi ya Kenya. So tunaangalia kwamba kuna hawa vijana ambao ni Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Caleb Amisi, na alafu ndani kwa hao vijana hao kuna hata wale wazee ambao kwamba wana macho pia ya kuona kile kiko ndani ya hao vijana, na pia wameweza kupigia upato pia na kuwa support. So mtu anayeitwa Sifuna na kikundi chake, kuna watu ambao hangetarajia, lakini nataka kuambia kwamba hiki chama cha Linda Mwananchi, hiki chama hii wave itatetemesha nchi kwa mtetemeko mkubwa sana.
Wave.
Watu hawaoni, watu hawajui kwamba jambo la kwanza saizi, na kuna kitu natabiri saizi, watu hawajui Sifuna ni nani, lakini tukiendelea tukikaribia uchaguzi, labda watu watatambua, wanajua Sifuna ni nani. Na nashukuru Mungu kuna wachache ambao wanajua sasa, wameweza kujua Sifuna ni nani katika hii wave ya Linda Mwananchi. Kuna watu wanasema tu, oh, sasa Sifuna ni senator, sijui kama tena watashindana ama atashinda nani, yule Jalango nani. Kuna kitu kimoja nauliza hivi, je, Sifuna amewaambia kwamba yeye bado anapigania useneta? Bado hajasema na hajataja mahali ambapo anapigania useneta. Kwa hivyo kwa sasa nao just watch, just open your eyes and watch, na utajua who is Sifuna. Na nimesema kwamba hii wave inaenda kutetemesha siasa za Kenya katika njia kubwa, na ninajua hata sasa kwa saizi bado imetetemesha katika njia kubwa sana, na ukiangalia saa hizi hata serikali haina amani kwa sababu ya hii wave ya Linda Mwananchi. Na mimi kwamba just watch, just keep your eyes and watch kile ambacho kinaenda kutendeka katika nchi ya Kenya. Na niliwaambia hivi, nchi ya Kenya sasa itategemea sana vijana, ni nani watakaye mchagua, na yule kijana watakaye mchagua, watakayempigia kura, huyo ndiye atakuwa rais. Na labda kuna watu hawajui Rais Ruto alichaguliwa na nani. Rais Ruto hakuchaguliwa na wazee. Wazee walichagua Raila Odinga. Rais Ruto alichaguliwa na vijana peke yake, ndio walichagua Rais Ruto, lakini wazee wote walichagua Raila. Hata Wakikuyu wazee walichagua Raila, lakini Rais Ruto alichaguliwa na vijana wa Kenya. Na kwa sasa nataka muangalie vijana, almost 90% ya vijana wako katika Linda Mwananchi. Na just watch uone Linda Mwananchi, uone jinsi mahali itakavyoenda.
Unapoambia watu hawamjui Sifuna ndio nani, labda kuna mtu angependa kujua kwa undani unamaanisha vipi?
Na maanisha labda watu hawajui Sifuna atawania kiti kipi katika uchaguzi ujao. Hawajui. Lakini kwa sasa mimi sitawaambia kwa sababu sitawaambia kwa sasa kwa sababu nao kuna watu ambao hawatanielewa kwa sasa. Lakini nawaambia kwamba na aliye na macho ya Mungu, ya roho Mungu atamfungulia huyu Sifuna na atawania kiti kigani. Lakini kwa sasa ondoeni macho yenu kwenye kiti cha useneta cha Nairobi kwamba Sifuna atakuwa seneta wa Nairobi. Kwanza, jambo la kwanza, ondoeni kwanza mawazo yenu kwamba Sifuna atakuwa seneta wa Nairobi. Jambo la kwanza, ondoeni mawazo yenu mahali pale, kwa sababu Sifuna kiti kile atakaye wania kwa sasa tu, nafikiri watu wenyewe hata wenyewe tu wataanza kujua hivi karibuni. Na wataanza kusikia watu wakiimba Sifuna, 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 na kiti kenyewe kitajulikana. Kitajulikana, lakini si kitu kidogo.
Kiti atakachowania kitakuwa kiti kikubwa sana katika nchi ya Kenya. So labda watu hawajui Sifuna ni nani kwa sasa.
Kuna watu wameanza kuambia Junet, Oburu Odinga, Gladys Wanga na kina Kaluma kwamba waombe msamaha Sifuna kwa sababu Sifuna aliona mbali sana na akaona kwamba ambao waliingia kule watakuja wakilia, na kwa kweli tumeyaona. Labda utazungumzia vipi?
Kuna watu ambao wakina Wade wa Wanga, jambo la kwanza hawajakuwa na maono ya nchi hii, hawajakuwa na maono ya nchi hii na wala maono ya mwananchi. Hao tu mtu kama Wanga, Junet na Oburu, hao wanaitwa timu Matumbo. Hao imekuwa ikiitwa tu timu Matumbo. Na timu Matumbo, ya maana ya timu Matumbo ni watu ambao wamekuwa wakitafuta sana tu kuonekana kama magwiji wa kisiasa katika eneo la nini la Nyanza Province, lakini wao nia yao ni matumbo yao peke yake. Hawana maono yoyote kuhusu nchi ya Kenya. Na kuna wale vijana ambao Mungu amewapatia maono hii ya nchi hii, wakiongozwa na mtu kama Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na Osotsi. Hao vijana Mungu amewapa maono ya nchi hii ya Kenya. Na ndio nakuta sasa wale watu ambao walikuwa wanatafuta tu faida ya matumbo yao, na wamefika mahali wakaona kwamba kile ambacho wanakitafuta hawatakipata. Na wakaangalia sasa mahali ambapo macho ya wananchi, mtazamo wa wananchi uko wapi. Kwa sababu najua wale hata ambao wanaunga mkono mtu kama Junet, Gladys Wanga na Oburu ni watu ambao wameshurutishwa ama wamelazimishwa tu kufuata mahali pale, na wengi wao tu ni wale watu ambao wameahidiwa labda kama pesa. Hata ukienda mtu kama Gaucho. Gaucho ni mmoja tu wa wale ambao unakuta kwamba walikuwa tu mahali pale kwa sababu ya kwamba ya kile ambao wanadhania kwamba watapata katika tu kuingia kwa broad based government. Na labda watu kama Omosh, Ni watu walikuwa tu mahali pale labda kwa kujua kile, kutarajia kile kitu ambacho watapata katika broad base, lakini wameona sasa ni kama sasa nani mahali ambapo wana apply kazi ni kama unakuta kwamba zile vacancies zote zimejaa, wanaahidiwa kazi hewa, na wanakaona sasa wataambulia patupu. Inabidi sasa wanaona kwamba wanapoteza, na baada ya kuona wanapoteza ndio unaona sasa wanawaza vile ambavyo wataomba msamaha kwa kina Babu Owino na Sifuna, kwa sababu nia yao ilikuwa ni kuwapotosha wananchi, ilikuwa ni kupeleka wananchi katika walikuwa wanawapeleka katika shimo. Lakini wamefika mahali wakaona kwamba nao hapa kibali kimeanza kuondoka juu yetu. Ndio sababu sasa wanawaza vile watarudi kwa kina Sifuna na wanaona aibu.
Na iwapo watarudi labda watakubalika kule, kwa sababu wao wanasema wanataka power.
Sasa nafikiri wakirudi hawatakubalika, hawatakuwa na usemi wote kwa chama cha Linda Mwananchi, kwa sababu hao wamekuwa wasaliti wakubwa katika demokrasia ya nchi ya Kenya, na sidhani kama watarudi, lakini kitu kile kitakachofanyika kwao ni kuisha kisiasa. Kwa sababu usemi wao sasa unaenda kukosa nguvu, na sidhani kama Sifuna na mtu anaitwa Babu Owino wako tayari kufanya kazi na Gladys Wanga na Junet. Hawako tayari kufanya kazi na Junet na Oburu, unless tu waende huko kama wazee wachunge boma. Nafikiri kwamba wakienda pale kama wazee wachunge boma itakubalika, lakini sidhani kama itawezekana waende mahali pale na wapate mamlaka ambayo wako nayo, kwa sababu tayari washajulikana, washaashiria kwamba ni wasaliti wa demokrasia katika nchi ya Kenya.
Tumeona hata Jacaranda mahali ambapo iliaminika kwamba ndio headquarter ya Broad Based. Leo hii tumeona kina Omosh na wengine wakiomba msamaha Sifuna, kuona kwamba wao ni kumaanisha kwamba sasa hivi wameona washapotea na hakuna kingine mbele nyuma, ni kurudi pale kwa Linda Mwananchi.
Unakuta katika Biblia kuna yule anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alitoka na akaenda akakula mali yake akatapakanya.
Yote ilisha. Lakini aliporudi nyumbani, baba yake alimkaribisha. So nafikiri kwamba hawa vijana wameona kwamba wanadanganywa na hawa wazee, naona kwamba wanapotoshwa, na ndio sababu sasa wanaona kwamba wasipotafuta vijana wenzao waungane na wajenge taifa pamoja, watapoteza pakubwa. Na ndio sababu inabidi kwamba hawa vijana wote waongee sauti moja, na mimi nawaambia kabla ya 2027 vijana wote katika nchi ya Kenya wataongea sauti moja, na hiyo sauti moja watakayoongea hiyo ndio determine who will be the president, next president of Republic of Kenya.
Labda swali la mwisho Bishop, ukiangazia upande wa Ruto, si kama vile tulivyomtarajia hapo nyuma, haswa alikuwa ameshikiliwa na watu kutoka Nyanza, sasa hivi wameanza kuondoka, huenda akawachwa peke yake kabla ya mwaka wa 2027.
Kuna labda mimi nitazungumza ukweli, nazungumza ukweli na sizungumzi kwa sababu ya maoni yangu, lakini nazungumza kile ambacho ninajua na kile ambacho ninaona. Watu walioshikilia Ruto kwa sehemu kubwa ilikuwa ni watu kutoka Mlima Kenya, na alipoenda kinyume na hao, kwa sababu jambo la kwanza kuna msemo unasema kwamba usije ukanyea ile sahani ambayo umekuwa ukiitumia kwa kula chakula, na unaponyea ile sahani ina maana kwamba sasa wewe utalala njaa ama utahisi njaa, kwa sababu ile sahani unayetumia kula ndio ambayo unapakuliwa chakula ndani yake. Na wakati ambapo alimuondoa Rigathi Gachagua, aliondoa Wakikuyu waliokuwa wamemshikilia, kwa sababu jambo la kwanza, Rais Ruto hajawahi shikiliwa na Wajaluo kwa lolote, hajawahi shikiliwa. Ni vile sasa tu wamekuja tu kwa muda mchache kwamba ati wanajaribu kumshikilia, lakini hata kama wanamshikilia mikono yao inateleza, haishiki, kwa sababu nafikiri kushikilia Rais Ruto ni kama kushikilia kitu ambacho kinateleza, ni kama kushika kwenye utelezi. So wamejaribu kushikilia, lakini mikono yao inateleza kwa sababu waliokuwa wanamshikilia waliondoka, na ndio nasema kwamba kwa uchaguzi ujao Rais Ruto atakuwa amesalia peke yake, atakuwa amesalia na kabila moja tu peke yake la kule la Rift Valley peke yake ndio ilikuwa nimebaki kwamba kumshikilia. Makabila mengine yote yatakuwa yamemuondoka, na hapo atakuwa kwenye njia panda, atakuwa kwenye njia panda. Na sasa nafikiri kwamba watu wamefungua macho yao katika nchi ya Kenya, na lile kosa lililotokea wakati wa uchaguzi, wakati huu wa 2027 halitarejelewa popote, halitarejelewa popote.